ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Ndugu zangu katika imani, mahujaji watarajiwa, tuseme inshallah, Allah akituwafikisha inshallah, tarehe 12 swala ya magharibi, basi jitahidi uiswalie uwanja wa ndege. Jitahidi sana tarehe 12 swala ya magharibi uswalie uwanja wa ndege. Umechelewa basi uswalie njiani, isiyo tena bado uko nyumbani, bali jitahidi sana tufike pale mapema, kwa sababu wasafiri ni hawasikie, wasafiri ni wengi. Sasa bwana haizidi, unaona kama inanzibaziba mimi. Wasafiri ni wengi na mambo ya safari ndio safari. Wazee hao walituambia msafiri pwani, kwa maneno tujitahidi na sisi, si hatakuwa pwani bali tutakuwa uwanja wa ndege. Kwa hiyo tujitahidi inshallah, siku hiyo tuweko mapema kwa ajili ya safari yetu, sio tena tunataka kuondoka wengine hawapo. Sawa jamani, eh? Asante. Sasa tayari tumeshafanya umra, leo tunahama mimi na nyinyi kutoka hapa tulipo kifikra, tunaelekea moja kwa moja mpaka katika mji wa Makkah Mukarrama, katika hoteli inayoitwa, nikumbushe kidogo, Manarul Khair. Hoteli yetu Manarul Khair iko karibu sana na msikiti wa Maka. Mwaka jana ilikuwa na rangi nyeupe, makisika kwambia rangi nyeupe, ukaenda pale ukakuta rangi nyingine leo. Mwaka jana ilikuwa rangi nyeupe na maguzo makubwa kama haya maneno kama hivyo unavyoona manne yako mbele. Sasa fikra yako nataka uweke hapo, na chumba chako wewe kipe nambari yoyote, ikiwa 105, 400, 700, maki hoteli na mpaka ghorofa ya 10 na sasa muda umeshafika, tushatangaziwa na watu wa usafiri kwamba sasa tunatakiwa tuondoke kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Jambo la kwanza, na tulihimizwa sana na mashehe kwamba tuwakumbushe mahujaji kwamba zile sunna tusiziache. Jambo la kwanza tunatakiwa tutekeleze zile sunna za kuhirimia. Tutakoga tukiwa hotelini kwetu. Safari saa ngapi? Tutaambiwa kulingana na ratiba ya mabasi. Zamani watu walikuwa wanakwenda kwa miguu, lakini sisi tutakwenda kwa basi. Saa ngapi? Kwa mujibu wa ratiba tutaambizana. Sasa wewe katika chumba chako sasa koga. Baada ya kusha kukoga, mwanamme vaa heramu zako, mwanamke vaa nguo zako kwa ambao umekusudia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Tunatoka hapo tunateremka chini ya hoteli yetu katika haya maguzo manne ya hoteli nilosema. Baadaye tunasubiri basi linakuja kutuchukua hapo hapo hotelini kwetu. Tunaondoka zetu tukiwa tumo ndani ya basi. Kitu cha kwanza tunachokifanya tunaanza kuhirimia. Tafadhali neno hili kila mmoja katika sisi alisema. Usiposema manake wewe hujaenda kuhiji, umeenda kutembea tu kule, umezunguka wewe Arafa wapi vipi, nimo na mie, lakini hujatia nia. Nia yake manake unatakiwa utamke maneno, na maneno haya nitayatamka na kila mmoja naye atamke. Labbaik Allahumma
Labbaik Allahumma An hajj.
an hajj. Kama unamhijia mtu Unamtaja yule mtu li fulani bin fulani. Sawa jamani, hapo tayari nia yako unajua sasa mimi ninahirimia, naingia katika ibada ya hija na natakiwa nitamke maneno haya labbaik allahumma an haj au labbaik allahumma lihaj au labbaik allahumma bihaj. Bihaj sio an, yani imeepukana. Labbaik allahumma bihaj au lihaj, nahirimia kwa ajili yako Allah, kwa ajili ya kwamba natekeleza ibada ya hija. Hujui Kiarabu japo kwa Kiswahili, lakini hasa imefundishwa kwa Kiarabu labbaik allahumma lihaj au labbaik allahumma bihaj, alafu unamsema an fulan bin fulan. Baada ya hapo, neno letu sisi ndio tuko pamoja, mimi na nyinyi tuko pamoja, tutasoma dua ya safari ya kwamba tumo ndani ya chombo, subhanalladhi sakhara lana hadha ma kuna lahu mukrinin. Haya kiongozi atakuwa anayasoma na sisi tutakuwa anaitikia. Lakini baada ya dua za safari, kinachofuata sasa ni talbia, labbaik allahumma labbaik, tuitikie
Labbaik Allahumma labbaik,
labbaik la sharika laka labbaik,
labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Sharika lak.
Hilo ndo neno letu hapo. Sasa ndo tumo katika ibada ya hija tayari, tumevaa ihram zetu, tumekoga hotelini kwetu, tumepata nafasi ya kuswali rakaa mbili na hoteli, tumeswali, tumeteremka chini, tukapanda basi. Ndani ya basi tumesoma dua ya kupanda basi, tukasoma dua ya kuhirimia labbaik allahumma lihaji au labbaik allahumma bihaji, alafu unamhirimia mtu au unamfanyia mtu, ndio utasema fulani bin fulani. Na anamfanyia mtu ni yule ambaye ametoka hapa, yeye anakwenda kumhijia mtu. Usije ukapata utashi, basi acha mara hii nimfanyie bibi yangu. La, yule Shubruma alipokuwa na hiji, Mtume alipokuwa anamhijia Shubruma, Mtume alimuuliza aliposema labbaika allahumma li Shubruma an Shubruma, Mtume akamuuliza Shubruma ndo nani? Akamwambia ndugu yangu. Akamwambia wewe mwenyewe ushahidi? Akasema bado. Akaambia hiji wewe kwanza, mwaka huu hiji wewe, mwakani ndio utakuja kumhijia Shubruma. Sasa usije na wewe ukasema ah, basi mwaka huu acha nimwanzie bibi yangu. La, unatakiwa uanze wewe mwenyewe. Kwa maana hiyo wale ambao watakuwa ndo kwanza mara ya kwanza hawatokuwa na labbaik allahumma lihaji an fulani bin fulani, au hawana. Wakishamaliza labbaik allahumma lihaji, amemaliza. Tunaendelea na talbia zetu, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allah. Hilo ndo neno letu na lina fadhila nyingi sana wakati tunafanya hiyo talbia. Kila tukitoa hiyo talbia tukimwitikia Allah tabaraka wa taala, sisi tunapanda daraja na tunafutiwa madhambi. Na hija ni yenye talbia, na wanaume wanatakiwa watoe sauti, ila asitoe sauti mpaka akajikausha koo zao. Wanawake wajisikie wenyewe, lakini wanaume watoe sauti kwa kupiga talbia. Anasema katika hadithi, alinijia Jibrili, Mtume sallallahu alayhi anasema alinijia Jibrili ananiambia kwamba waambie kwamba wanyanyue sauti zao katika kuitikia talbia. Tutoe sauti inshallah. Baada ya hapo sasa tunaelekea Mina na tayari tunaingia katika sehemu ya Mina. Talbia zitaishia pale tukifika Mina, tutastopu, hakuna tena kusema labaika wakati tupo katika Mina, tumekaa katika mahema yetu. Sasa inshallah, kwa vile tumekuja kwa ajili ya vitendo, namuomba shekhe wangu awanyanyue awapeleke Mina sasa.
Kundi moja sawa. Kwa hivyo tunaondoka sisi makamu, ni kituo chetu cha kuhirimia ni majumbani mwetu. Sisi ni wakazi wa Maka, hatuna kituo. Kituo chetu ni Maka. Sawa. Tunakwenda wapi? Mina. Tunaenda Mina. Kwa hivi tunahirimia. Tunahirimia vipi? Labbaik Allahumma alhajj. Eh? Kila mahujaji sote hapa tumo ndani ya gari, tunaanza na nini? Tabia. Nifuateni, follow me.
Naweza kutamka mara mbili tatu, hamna shida, lakini mradi ni huo umetamka inshallah. Na ni hapo kwa sasa tuingia katika hija. Mbaruk yeye ndio dereva wetu, sasa anapeleka Mina. Na kama tunasema wakati tunaelekea Mina, neno
Thumma labbaik labbaik la sharika laka innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk.
Hii taswiri itaiacha haipo hiyo. Labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hii ni maeneo ya Mina yote, tunasema hii ni Mina yote, sawa. Ina maana hapa kazi yetu sisi ni kufanya ibada na tutakuwa tuna swali sala ya raka nne, tutaswali raka mbili. Hatukushanyi hapa, lakini tunapunguza kama sala la adhuhuri raka mbili kwa wakati wake, sala la asiri raka mbili kwa wakati wake, sala ya magharibi raka tatu kama kawaida, sala ya isha raka mbili kama kwa upungufu kama kawaida ilivyokuwa sala ya kupunguza. Sawa. Sala asubuhi tutasali raka mbili kama kawaida ipunguzwe. Sawa. Hapa sisi ibada tutakayoifanya ni adhkari, hakuna ibada maalum. Kuhudhuria hapa ni sehemu ya ibada, ile kuhudhuria hapa ni sehemu ya nini? Ya ibada. Kwa hivyo ukiwa uko kwenye ibada unalipwa ile kuhudhuria hapa tu, unafanya nini? Unalipwa. Sawa. Tunasema leo ni mwezi 8, mumkini kabla tumeingia wakati wa dhuhuri, wakati wote tutakaopata kuingia pale. Sawa. Tumelala mpaka siku ya mwezi 9, tumelala hapa siku ya mwezi 9 kutokana na wakati unavyokwenda sasa hivi na mambo ni tofauti na zamani. Tulitakiwa hapa tuondoke hapa kama saa 3 hivi, sawa, tuingie Arafa za asubuhi, sawa, tuingie Arafa pale kukanyaga viwanja vya Arafa baada ya jua kushuka kutoka upande wa mashariki kuelekea upande wa magharibi. Lakini kwa kutokana na wengi wa watu, uwezekana watu wakapita pale usiku saa 8 za usiku, anatoka hapa wanaelekea wapi? Arafa. Hii ni kutokana na wakati huu, ni kutokana na wakati. Sasa tuchukue yote itakavyokuwa, tumeshalala hapa sisi, tunakwenda wapi? Arafa, alhaju la Arafa. Tunaingia kwenye mabasi yetu na talbia zetu, tunaondoka tunaelekea viwanja eh?
Kwa hivyo leo mwezi
Mwezi 9, leo mwezi 9, sawa. Kwa hivyo leo ni yaumul Arafa, tunaondoka tunakwenda Arafa, tunakwenda Arafa, viwanja vya Arafa. No. Ndio eh? Kasr, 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 sio safari, kasr salat, sawa. Ah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allah. Hii alama hii twaitoa haipo hasa hapo tulipopita, hatujapapita hasa, tumekuja zetu alhamda wan ni'mata laka la sharika lak. Unahesabiwa wewe umehudhuria katika viwanja vya Arafa kuanzia hapa mpaka alfajiri sadiq, yani alfajiri ambayo unaweza kuswali sala alfajiri. Ikifika nyakati hizo, basi huna Arafa tena. Sawa, ikiwa hujafika kabla ya nyakati hizo tulizotaja hizi, ukafika baada ya nyakati hizo, wewe huna Arafa, utakuwa huna hija. Lakini inapotakiwa ukae pale baada ya jua kutenguka, unahesabiwa umo ndani ya Arafa. Hii ni nguzo katika nguzo za hija. Sawa, kukaa mpaka baada ya jua kutua, sawa, ni wajibu katika wajibu wa hija. Sasa unatakiwa utekeleze nguzo na wajibu kiukamilifu. Kwa hivyo ukae pale baada ya jua kutenguka, umepata nguzo, unaendelea mpaka jua kuswali, yani kabla ya sala ya magharibi, jua kutua, umetekeleza na nini na wajibu. Kwa hivyo nguzo na wajibu hujaji umekamilisha. Eh? Je, nini unachokifanya hapo? Inakuhudhuria kwako hapo ndio ibada yenyewe, sawa. Lakini kinachopatikana pale ni hicho ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sawa, katika siku ambazo Mwenyezi Mungu anajifaharisha kwa waja wake na Mwenyezi Mungu yuko karibu sana kwa waja, katika taswiri ya kifikra ambayo Mwenyezi Mungu huwezi kumfikiria, hala haingii katika fikra. Mwenyezi Mungu anashuka katika ardhi, mbingu ya dunia, sivyo vile unavyojua wewe, sio kama wale waliokwenda mwezini sasa hivi wanashuka leo watakuwepo. Hiyo yake kabisa.
Wama khatara bibalika Allahu khalfu dhalik, kinachokupitia katika moyo wako basi Mwenyezi Mungu yuko kinyume cha hivyo. Ujue tu kwa Mwenyezi Mungu uko karibu na waja siku ya Arafa, kashuka katika mbingu ya dunia, anajifaharisha. Kwa hivi anawaacha watu huru na moto, eh? Malaika wako karibu mno, unachokiomba chochote mazali unaomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Akubali. Unatakiwa ulie wewe, eh? Machozi ya kutoke. Unapotoka machozi, ina maana sasa kwamba madhambi yako yanafanya nini? Yanapukutika. Sawa. Pale tutasali sala ya dhuhuri na laasiri kwa kukushanya, sawa, jamu taksir, sawa, jamu taksir, kukushanya na kupunguza. Tutasali sala adhuhuri kwanza baada ya kusha kuadhini, sawa, na aghalabi yake hutanguliwa na hutuba kabla panasomwa hutuba, lakini wengine wanasoma hutuba baada. Yallah, sawa. Tunasali sala adhuhuri rakaa mbili, tukishamaliza tu tunakimu sala ya laasiri rakaa mbili, tumemaliza. Watu kama wapata chakula wanakaa na misafu yao, wanaeleza askari kishungu kishungu, vikundi vikundi, yallah, hapo mpaka jua linatua. Tunaondoka hapa tunakwenda mahala panaitwa Muzdalifa, sawa. Naomba sekundi 2 kunyamaza, kila mmoja anyamaze, iwe anaekti kama anani anastaghfiru, kila mmoja anyamaze, au ikiwezekana fumba macho, fumba macho. Ah, tumemaliza, tunaondoka, jua limetua, sawa. Tunaondoka, tunaenda wapi? Tunaenda kulala Muzdalifa, mabitu Muzdalifa ni katika wajibu miongoni mwa wajibu wa hija, sawa. Ina maana kukaa hapa, ile kukaa hapa ni ndio ibada, sawa. Yanayotendeka mengine ndio suna au fadhila zinazopatikana. Usieti kama umekuja tu labda viwanja vya mpira, uko katika mahala ambapo katika dunia hujawahi kufikia mahala kama hapo, wala hutofikia kama hukwenda hapo. Sawa, kwa utukufu wako. Naam. Baada ya magharibi, baada ya jua kitua, sasa baada ya jua kutua magharibi, hutakiwi kusali pale, ukaswali huko tunakokwenda. Sawa. Ah, tunyanyukeni swala, eh, naam, swala
Madogo madogo muda, kwa sababu mengine tutaulizana mbele inshallah.
inawezekana ni usiku, sawa. Inawezekana magharibi ipo, inategemea hata hatua ile ambayo umepata gari imefika pale. Uwezekana wakati wa isha ushaingia, wakati mwingine isha haijaingia, inategemea grupu gani umepata, sawa. Lakini mara nyingine unaweza ukafika saa 8 za usiku, saa 9 za usiku hapo, sawa. Mara moja tushafika saa 8, sawa. Tukasali isha, magharibi na isha, tusali magharibi na isha, tunaokota okota vijiwe, sawa, kidogo, wakati wa asubuhi ushafika. Ina maana udhu wangu niliotia kule Arafa kwa ajili ya kuondoka ndio niliosalia isha na magharibi na asubuhi, yaani sikupata lahadha ya kulala hata ndogo, sawa. Kwa hivyo wewe waweza kukuta hivyo ukaifika pale saa 9 za usiku. Kwa hivyo utasali magharibi na isha pale, sawa. Ni suna. Kuna siku hizi hupewi meti, kuna hata kama utakuwa vikeka vile vya kulalia, kuna majaribu wameweka mabusati kama haya, unachukua mahala mnaenda, sawa. Zamani ulikuwa unalala kwenye yani uwanja wenye kokoto, chochote utakachokikuta ndicho hicho, sawa. Taasisi zilikajaribu kutafuta nini misala ile, eh, vimeti vile vya kulalia, usilale chini moja pamoja. Lakini pia ile Wizara ya Hija kule sasa hivi wameweka mazulia kama haya pisipisi, mnaweza kuchukua, mnaweza ukalala kama hivi unavyoona, unatandika ukifika kule, lakini utalala chini, sawa. Siri moja iliyokuwepo pale, usingizi mzuri sana, sawa, usingizi mzuri sana. Nilipolala mimi kwa mara ya mwanzo, naweza kusema sijawahi kupata usingizi hata siku yangu ya mwanzo ya harusi kuoa, basi kuliko niliyopata pale, sawa. Kwa hivyo siri ya kule Mwenyezi Mungu anayejua, sawa. Sasa pale baada ya kushakumaliza kusali sala ya magharibi na isha, ni suna au ni kawaida kukuta vijiwe vya kupiga jamarati, sawa. Lakini Waweza hivi ukapiga ukaokota mbele Munamira, sawa. Kwenye mlima kuna mahala fulani, tukitoka hapo kidogo ni suna, sawa. Kufika mahala kidogo kuna jina nafikiri Munamira, sawa. Si wengi wanalijua hilo jina, sawa. Tunapumzika kidogo, tunaomba dua wakati jua lishaanza kupasua pasua pale, sawa. Basi pale unaokota vijiwe, lakini wengine tunaweza kuokota huku huku tulipo lala Muzdalifa, sawa. Tunaokota vijiwe kwa ajili ya kupiga jamarati. Tukitoka hapa, sawa, tunakwenda wapi? Jamarati. Hapa tumesema leo mwezi 10, usiku wa kuamkia mwezi 10. Tumetoka mwezi 9 kuamkia mwezi 10. Tumelala hapa, sawa. Tumeondoka kama tulivyo na mumkini na vijiwe vyetu, sawa, kwa ajili ya kupiga jamarati, sawa. Tunaondoka. Talbia kwetu sisi hazikatiki, sawa, kwetu sisi hazikatiki, inasemekana mpaka mwezi 12, sawa. Kwa hiyo inasemekana wengine kwamba tukishapiga jamarati tutakwenda na takbira, sawa, au achieni mashekhe, au achie nani mashekhe, sawa. Huu ni wajibu katika wajibu wa hija, naam,
So tunaenda zetu, lakini hapa tu wakiambiwa walale walale, ni sehemu ya kupumzika kwa ajili ya nguvu ya tunakokwenda, yani huko ndo nguvu inaanza.
kwa ajili ya tunakwenda, sawa.
Ukiambiwa lala lala, kwenda utalala.
Tunapumzika sasa Muzdalifa, sawa, tunapita Mina, sawa.
Tunaenda zetu wapi?
Hapa hatukai hapa, sawa. Kama una mzigo wako umekuona, utakwenda weka kwenye hema. Labda ujisikia wewe naumwa dharura, siwezi kukamilisha hii ibada hii, sawa. Utauliza viongozi, nifanyeje? Nesi pressure, miguu inaniuma, kwenda huku Jamarati itakuwa tabu. Sasa basi okay, mpe mtu akuongozea akupigie Jamarati yako, sawa. Wewe pumzika hapa. Hii ndio muhimu wa kupita hapa. Lakini wakati mwingine hakuna ulazima kwamba tusipite kwenye mahema. Kwa hiyo ukapita pale kama hupajui. Ikitokea dharura kwenda kwenye mahema uta
Endelea.
sawa.
Hapa tuko kwetu hapa.
Haya.
Hapa Islam tuko nyumbani kwetu. Kwa hivyo ndio ile mifuko tulioambiwa muda mrefu tuchukue, tunapeana mfano hapa, alafu tutarejesha mwenyewe kama hii, vaa nyuma. Sasa mfuko huu unatia mafuta yako yale ya mgando na viatu vyako tutakao, lakini hayo tunatumia kwa sababu yale mafuta tuliambiwa sana katika masemina muhimu sana, na hapa ndo tunaanza umuhimu wake, kwa sababu tutatembea safari refu. Kwa hivyo unajipaka wanaume humu mengi tu kwa sababu ya kuteleza hayo mafuta yana umuhimu sana kwako, ukiyakosa hayo hatari, utakuja kurudi huku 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 utakuja kuambizana, lakini hapa ndo tunavaa mifuko yetu, kwa sababu hii mifuko inatusaidia mizunguko wetu mpaka mwisho, na pamoja kutia viatu wakati tuko katika msikiti mtukufu pale, tunapeana just ile kuonyesha tu, kwa sababu hapa tunaondoka, tunaenda zetu, ndio tunaanza safari yetu.
Una unapewa huku huku vitu vyote upewe mfano hii kama una hatua ya mwanzo
Tunaenda zetu wapi hapa?
Jamarati, sawa.
Jamarati.
Kwa hivyo hapa tumepita ni njia hii, ni njia hii ni
Sasa hii unarejesha
kabla kuondoka utakwenda tafuta mwenyewe.
Hii haitolewi, utachukua mwenyewe hapa, tutakuja kuambizana tu.
Ukiondoka tu hapa, ukiondoka tukua na utafuta huko, sawa.
Wengine watu wengi, hili sio
Sio hii si zawadi, hii imepewa mfano tu kama tunapoonyesha kuzunguka kwa mfano,
hii imefana. Mtu ambaye anataka hii mengine ipo itakuwepo nje, tukitoka msikitini atapata, lakini hii tunarejeshea tena
sawa. Hii hamgaiwi jamani, Halafu mrejesheni aliyowapa. Tumefahamiana?
kutoka msikitini nje, mengine inapatikana.
Haya, tumefahamiana.
Tuweze
Hapa tunapita njia, aliye na dharura ndio atakwenda kwenye hema, sawa. Aliye na mzigo atakwenda kwenye hema kuuweka aliyokuwa mzigo. Na
Tunatuuzia hapo nje. Nje utapata.
haya, tunakwenda
Tunaelekea wapi jamani?
Jamarati, Jamarati kupiga karawe,
Wakati huo tuna mawe yetu mikononi.
sawa. Hapa maeneo ya Jamarati, hili yote ni eneo ya Jamarati, kama vile ilivyokuwa pale maeneo ya Mina, sawa, Muzdalifa. Hii yote ni eneo ya Jamarati. Hapa hapana stori, hapana kukaa, hapana jambo lolote, sawa. Hapa kuna Jamarati ya kwanza, ukuta, sawa, kubwa tu, ghafla waweza kusema unazidi upana huu, lakini urefu, yani upana hivi, sawa, lakini kwa hivi, sawa, na kwa nyembamba kidogo, sawa, lakini kwa hivi ni upana kikubwa sana, alafu chini kuna sakali kama hozi, ili ukiangusha, mfano ona hilo duara la mapayo, sawa, liko chini ni shimo, sawa, la kuonesha kwamba ukirusha wewe kijiwe kinaanguka, kinapiga ukuta, kinaanguka ndani, ndio maana yake, sawa. Lakini ni kuta kubwa sana, sawa. Sasa hii ni eneo la Jamarati lote, Eneo Jamarati. Hizi jamarati viguzo vile viko vitatu. Kuna kikubwa ambayo inaitwa Akbati, sawa, na hadithi zake na historia yake kwamba ndipo mahali pa mwanzo watu wa Madina walipotiliana mkataba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa. Kwa hivyo Jamaratul Aqaba iko mwisho, iko karibu yani ya njia kuelekea Maka, sawa. Kwa hivyo siku tutakao kwenda siku ya mwanzo mwezi 10 ambayo itakuwa ni siku ya sikukuu, tutapiga Jamaratul Aqaba asubuhi. Tukishatoka huko tunakotoka huko, sawa, tunakwenda Jamaratul Aqaba tuwekti ni ile kule, sawa sawa. Hii ya mwanzo, hii ya pili, hizi mbili tunazipita, sawa. Tunakwenda kwenye Jamarati, tunaendelea na askari kawaida, sawa. Tukifika hapa, hii ndio Jamarati. Kuna vijiwe vyako saba visivyozidi ukubwa wa hija. Katika zile wajibu za hija ni wajibu. Kwa hivyo pia kuna na fadhila zake, nafikiri shekhe atakuja taja mahala husika, sawa. Unarembea, baina kurembea na kurusha ni vitu viwili tofauti. Kurembea lazima kwapa inyanyuke. Kama una mtu anazungumza na wewe, basi weupe wa kwapa unaonekana. Bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mara saba. Kwa hivyo umeshamaliza, utaomba dua, utakwenda utaomba dua
Ngoja.
eh? Dua wenyewe wao. Haya, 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 dua ni yeyote, dua ni yeyote. Hii ni siku ya mwanzo, siku nyingine tatu zinakuja hapa, huombi dua, utaelekea upande wa Maka. Maka iko wapi? Ile kule, sawa. Huioni eh?
Dua huelekei jiwe ili nguzo elekea namna
Huelekei hapa eh? Unaelekea huku, huioni Kaaba, huioni, uko mbali sana, mji mwingine,
Huioni Maka?
sia.
uko kwenye kiunga chengine, uko Maka lakini uko nje, uko kwenye kiunga chengine. Hapa uko Unguja eh? Lakini huko darajani, sawa, huko darajani, lakini uko hapa Fuoni pia uko Unguja, lakini vipi huko darajani, sawa. Hapa tuko Maka lakini hatuko kwenye Kaaba. Kwa hivyo unaomba dua, mfano rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, sawa. Ikiwa hutaki kufanya tawafu ifadha kwa wakati ule au kwa siku ile, utarudi zako, sawa. Zamani ulikuwa ukitoka hapo utakwenda kwenye kuchinja, sawa. Lakini sasa hivi kuchinja tushalipa kwenye taasisi, sawa, kwenye taasisi. Kwa hivyo wa taasisi wao ndio watafanya nini? Watachinja. Tukishamaliza hapo, tutaenda kunyoa. Tunafahamiana? Tunaenda, hakuna mahala maalum kwamba hapa ndio mahala pa kunyoa. Tunafahamiana? Hapa hakuna mahala maalum. Ukimpata kinyozi kule, Allahu aalam, waweza kumpata sijui njiani, sawa.
Au nyinyi kwa nyinyi mnaweza mkaniona.
Nyie kwa nyie mtanyoana. Naam,
Tusharudi huku, tushaelekea huko kabla, tunaomba dua, kinachoendelea kipi pale?
ndio hujanifahamu, labda hujafahamu.
Wanataka manake twende ili
Sitaki mwende mimi kule, sitaki mwende kule, mimi sitaki mwende. Kwa sababu gani? Kutoka masafa ya hapa tulipo na kwenda Maka kufanya tawafu lifadha basi ni mahala mbali kama si nzima, kama hukujiandaa weza kushindwa kurudi. Halafu na siku hiyo
wanakusudia twende turudi nyumbani Mina.
ngoja kwanza, sawa, kwa sababu hapa nakupeni maelezo tosha, ili maelezo tosha haya ndio mtakayofanya mkifika kule, sawa. Haya ndio mambo mtakayofanya mkifika kule, sawa. Ikiwa unajisikia vizuri, sawa, ukimaliza hapa utaenda zako kufanya tawafu ifadha, tawafu ya nguzo, sawa, tawafu ya nguzo. Hutaki hivyo, utangojea wewe siku ya pili mwezi 12. Ukishamaliza hapa utakwenda zako kule moja kwa moja, au mwezi 13, sawa. Waman taajjala fi yawmain fala rafatha alayhi fala isma alayhi liman ittaqa, atakayefanya haraka kati ya siku mbili basi hakuna makosa kwa anayemcha Mungu. Ina maana waweza ukaondoka mwezi 12 hapa au mwezi 13. Leo ni mwezi 10, sawa. Sasa kinachofuata hapa, sawa, ukishapiga jamarati unatakiwa Uende ukachinje zile siku ambazo wanachinja watu binafsi, sawa. Lakini sasa hivi kuna taasisi maalumu, taasisi yako wewe umelipa, na kuna kikundi taasisi maalumu ya uchinjaji, unaenda kulipa wewe, bwana, mimi nina kondoo 100, ngamia 100, hii hapa ni peristi yangu. Ikifika wakati wao watafanya nini? Watakuchinjia, sawa, watakuchinjia. Sasa wewe unachofanya nini? Unanyoa, sawa. Ulichobakia nini? Unyoa. Mwenyezi Mungu asema wala tuhliqu ruusukum hatta tablughu alhadi mahilla, msinyoe vichwa vyenu mpaka wafike wale wanyama mahala pa kuchinja. Sawa, ina maana ukishalipa wewe uende tena kule kufanya vurumai. Sasa mumkin kwamba mkuu wa taasisi akwambia jamaa, tushachinjiwa, sawa, mtanyoa, mtavalisha nguo, mtakuwa bila shaka mshafika wapi? Kwenye kambi yenu wapi? Ya Mina. Sawa, kama atakwambia tayari, basi hata njiani mwanza ukafanya hivyo, wako wanyoaji. Sawa, tunaondoka sasa, shapiga jamarati. Sisi hatutokwenda Maka moja kwa moja kwenye taasisi yetu, tumekubaliana. Sawa, tutarudi wapi? Mina. Sawa, tutakuja mwezi 12 kwa kuondoka moja kwa moja, haturudi tena Mina. Sawa, kwa sababu sisi tutaondoka mapema, hatuchelewa, hatufika mwezi 13 kwa mujibu wa
Tutaondoka Mina, tutakuja hapa, tunaondoka moja kwa moja.
hiyo mwezi. Wanaoweza walikuwa hawezi, kuna gari watapanda, maelezo yataeleza. Sasa tunakwenda mfumo wa ibada, mfumo wa maelezo, taasisi itakueleza sasa unakwenda wapi. Sawa, tunakwenda zetu Mina. Mina wapi? Wapi Mina? Wapi?
Wewe ndio kiongozi useme.
Ni kule. Ngoja, ngoja. Hawa kesho wanaweza kuwa kimbiwa. Sawa, kesho hivi wanakimbiwa. Sawa, wajue wapi Mina. Sawa, Mina ni kule kwenye kambi. Kwa hapa kambi yetu iko wapi? Basi tunatoka kwenye tunaenda kwenye kambi. Sawa, pale tulipokuwa pale kule Arafa.
Pale tupo katika
Sawa, Mina hii hapa, wapo wanawake naona. Hiyo hapa, haya. Mina yetu hii hapa, au sio? Hapa tunakuja zetu Mina hapa na talbia zetu.
Mina hapa sababu wanawake tunakuja Mina. Mina ni hapa,
Sasa tusogee, ni maeneo yote ya Mina haya. Yote ni maeneo ya Mina hii. Kwa hivyo usitie taswiri ya Alkaaba hiyo, iache taswiri ya Alkaaba.
Sije kwa hapa kwa hapa.
Sawa, hem tukaeni kitako.
Hapa Mina tushafika nyumbani kwetu.
Haya.
Tunajificha kidogo kwa ajili ya wanawake. Tuko nyumbani kwetu hapa.
Sawa.
Mina. Sheikh ataelezea.
Haya. Hapa sasa tuko Mina. Leo ni mwezi ngapi?
Siku
Mwezi 10. Leo sikukuu. Sawa. Mumkin unaweza ukapiga nyama ya ngamia hapa, biriani ya nyama ya ngamia. Wale mapisi siku hizi tatu hizi zinaandaliwa na taasisi ya hija au wizara ya Maka. Sawa, wenyewe sisi kazi yetu ni kula tu kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Sasa tunaelekea tushamaliza hapa sasa, ni alfajiri,
Sawa, vyakula ambavyo wao watapanga, sio unavyotaka. Mmoja ukasema nataka ugali wa muhogo mimi.
tunaelekea zetu wapi? Mina.
Wao watapanga hichi chakula hiki kipo, hiki kipo, hiki
Wallahi tuseme tunaenda hapa.
Tunaelekea wapi?
kipo, yalla. Sawa.
Tunakwenda wapi?
Hapa ndo nyumbani
Ina maana sisi tunakaa hapa, kazi yetu ni kula, kunywa, kule tufanya ibada, lakini pana adha yake
Ndio nyumbani sasa eh?
Mina hii, lakini tunasogea huko kwa sababu tunapishana na wanaume.
kama tushaambiwa kwamba hapa vyoo ni public. Sawa, mumkini Watanzania wote vyoo ni hivyo hivyo, pengine matundu matatu manne matano, sawa, pengine na jirani zetu, pengine na Wakenya waweza kawa wako hapo, mabanda yao yale kule, lakini vyoo wanavyotumia ni hivi, sawa, kwa sababu kule wanagawa kutokana na nchi, sawa, lakini nasema mataifa, nchi, dunia, kila nchi na kila mtu, kila mahala pana nchi yake, lakini kuna Waafrika, kuna Wamarekani, sawa, kuna wanini.
Sogeni hapa sasa, kaeni huku ndani sasa. Kaeni ndani Ingieni, ingieni ndani kwa ajili ya kufikia zaidi. Haya, bismillah. Ingia ndani. Wakati siku ya tatu
Sasa Afrika iko wapi? Afrika iko sawa. Kwa hivyo jirani yako ni nani? Mkenya aweza kuwa pengine mmetofautiana banda, sawa. Kuna vitu mkaweza kushare, wao wanatumia huku, nyinyi mnatumia huku, au wao wakishindwa kule wakuja, mumkin hatutegemei. Lakini hapa ndio mahala katika sehemu ambazo zinahitaji subra za hali ya juu, kwani hakuna kitu ambacho kikukushika huwezi kukuzuia kuliko haja, sawa. Halafu haja yenyewe hii mchanganyiko wa vyakula ambao wakati mwingine hata hujawahi kula, sawa.
Ah, mimi naweza.
Kwa hivi tunatakiwa tutahadhari, sikatae kula kule, lakini tujikisie, tusizame utamu wa chakula, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema
Na mimi naweza. Kule Muzdalifa hatuokota mawe.
au hadithi nafikiri sio hadithi ya Mtume, lakini neno lenye hekima, al-aru Thumma al-aru thumma al-aru ashaqiyu al-mar'i liajli ta'am.
Yaani sunna hasa mawe yameokotwa wapi? Mina. Hakuokota mawe Muzdalifa.
Ni aibu kubwa tena, ni aibu mtu kupata ukafiri kwa sababu ya chakula, mtu kupata ukafiri, shaqiyul mar'i liajli ta'am, kupata ukafiri kwamba shakii ni mtu mwovu sa kwa ajili ya chakula.
Huyo mawe pale
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema chakula mtu inamtosha tonge moja au mbili kuzuia uti wa mgongo, hana budi basi tumbo lake aligawe mara tatu, sehemu moja iwe kwa ajili ya chakula, sehemu moja kwa ajili ya maji, sehemu moja kwa ajili ya pumzi. Sawa, usije ukila zaidi ya hilo, kwa sababu vitu vyote unavihitaji. Maji unahitaji, chakula unahitaji, pumzi unahitaji. Ukichukua nafasi ya chengine, chengine utakuwa huna pa kuweka. Ukila chakula mpaka sehemu ya maji, ukija ukinywa maji, pumzi huna. Ukienda unacheuka, sivyo utaleta athari hukucheuka, basi huko ndani msokotano wa vyakula utakuwa mbovu, utaharisha. Sasa ikiwa hali unakwenda hivi tulivyo sisi hapa, hapana watu wengi, ni watu wachache, sawa. Vyooni mara 10 ya hapa, sawa. Unataka kwenda chooni asubuhi unakuta foleni, sawa. Kwa hivyo hapa inahitaji subra na umakini pia, sawa, Na kila mmoja na desturi yake.
Hapa si ndo kwetu. Kwa hiyo mawe yetu yote tunayawacha hapa, tunachukua mawe yetu saba kwa ajili ya kwenda kurembea, na siku nyingine soga yako atakwambia mimi siwezi, utamchukulia na yeye, lakini unatakiwa ujitahidi uweze mwenyewe, sawa eh?
Kwa hivyo hapa adha yake moja ni hilo, sawa. Halafu tukiweko hapa watu wote, hii alama ya kusalia hii ni kubwa ya tandiko lako, sawa.
Kwa hiyo tunachukua mawe yetu saba hapa nyumbani kwetu, tunaweka yote yalobakia nane, zote tunaweza.
Maana hapana space kama hii, sawa. Tandiko lako ni la futi, upana wa futi 1, sawa, lakini urefu wa futi 6, yanatandikwa humu, tunalala, tunalala, sawa.
Mawe yetu
Ikifika wakati wa asubuhi, tunanyanyua tunaweka sehemu moja ili tupate kuswali, sawa, ili tupate kuswali na wakati mwingine wa sala. Ina maana wewe uko unalala pale, una kawaida ya kugaragara labda pale hupati. Mfano unapolala kwenye mwanaandani, basi chukua hivyo hivyo salama. Hapa utakuwa umelala hivi pengine, au umelala hivi, unaweza kugeuka, sawa. Lakini kwenye mwanaandani kama utatiwa wewe uko hai, huwezi kugeuka, au unageuka? Huwezi kugeuka. Basi ni mfano utalala hapa, ukitaka kugeuka wewe lazima muelemee huyu, sawa. Ukitaka kugeuka huko lazima muelemee huyu. Ina maana ukitaka kulala hapa, ukitaka kugeuka, angalia vizuri mwenzako muelemee, sawa. Kumpitabu basi geuka vizuri, yalla, ndio hivyo, tutastahimiliana. Utakuta guu la mtu limekuwekelea, usiombe wewe vipi wewe, kaibuka usingizini huyo, sawa. Na wengine tunazoea pale kitanda changu ninacholala kile, basi kilala mimi najihesabu niko kitandani. Kwa hivyo hapa bwana, una mtu tena mwanamume mwenzako, sijapeleka hivi pana hata jamani, tushamzuia mtu mwenzetu Sheikh mwaka jana vipi? Jamaa ila jamaa akaangalia kifuani, vipi? Jamaa, ngoja tukamwambia, hebu ngoja bwana, tumwanshe akae kitako huyu, sawa? Huyu wajua usingizi unapoteza akili, sawa? Tumwamsheni huyu akae kitako, tukamwamsha shekhe, shanga uko machini, hebu simama kidogo, sawa? La la la, alafu kumwambia kwamba umelalia mwenzako kifuani mara tatu bo. Sasa hii ndio adha hii, tuna lazima tujitahidini kwa kweli, sio masara, sawa. Tumekaa pale mpaka asubuhi, tumekunywa chai, yalla, sawa. Baada ya jua kutenguka, ndio inatakiwa twende tena tukapige jamarati siku ya pili, sawa. Lakini sasa hivi utakwenda watu wanakwenda mpaka asubuhi, sawa. Nafikiri uongozi wa waendeshao hija kule wamekubali suala kwenda asubuhi kwa sababu ya wingi wa watu, sawa. Ni fatwa ambazo zimekuja, lakini unaposoma kwenye vitabu vidogo vidogo vile ambavyo wengine na minimo, basi utakuta siku ya pili baada ya jua kutenguka na siku ya tatu hivyo hivyo siku nyingine, sawa. Yala tutakuta tukayakuta yanayotufaa tutayachukua, yaliyokuwa hatufai tuache wenyewe, sawa. Tuwe kama alivyosema alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'u ahsana, sawa. Wale ambao wanasikiliza maneno wakachukua nini mazuri. Ukimkuta mtu ana lake si lako, mwachie mwenyewe, tafuta lako, sawa sawa. Tunanyanyuka tunakwenda.
Kabla ya kuinuka muda, leo siku ya mwisho tunaendelea kurembea ili tuanze ibada yetu ya kuzunguka. Tuifanye siku ya tatu sasa, hatuna
Haya, sawa.
Leo siku ya tatu, siku ya pili tushakwenda, siku ya kwanza tumekwenda kuona, siku ya pili tumeifikiria, leo siku ya tatu tukenda, ndo moja kwa moja hapa ndo kazi inaanza eh? Sawa Waislamu eh?
Ah, ngoja ngoja ngoja.
Hapa baadhi ya mizigo inatia ndani ya basi, baadhi ya mizigo ndo tuna mfuko wetu huo, baadhi viatu na vitu vidogo vidogo tu, sababu hii ndo safari refu.
Nachukua.
Hii leo ndio safari refu.
Ndio.
Kwa hivyo tunachukua mizigo mepesi mepesi tu ambayo tuna uwezo sana katika ule mfuko ambayo itakufaa, mingine tunatia ndani ya basi. Na kwa hivyo hii ni siku yetu ya tatu na siku yetu ya mwisho kuondoka Mina hapa. Kwa hivyo bismillah.
Naam, ndio. Au haya haya haya, ngoja haya, oh, hapa hapa. Sawa. Siku ya mwezi 10, haya, sorry. Siku ya mwezi 10 tulipokusha piga jamarati, tukaambiwa tushachinjiwa, tukanyoa. Sawa. Kwa hivi kwanza kwenye hija, alhija tahalulani, hija ina halalu mbili. Yaani ukiwa ukihirimia pale ukiwa ni muhrim, au sio? Ili iwe ni muhrim, muhrim kwa maana nimezuiliwa na vitu vyote ni haramu. Ili nihalalike, sawa, nifanye nini? Sawa. Hija ina tahaluli mbili. Sawa. Tahaluli ya mwanzo baada ya kusha kupiga jamarati akbar na kunyoa, sawa, na kunyoa. Kama ulikuwa unalazimikiwa kuchinja mnyama, utachinja mnyama halafu ndio utanyoa.
Hapa ule
Sawa. Kama huna lazima hukulazimikiwa na kuchinja mnyama, huna kosa ulilofanya, hukutanguliza umra siku za hija, ina maana ukifika utapiga jamarati akbar, utanyoa, huna fidia.
maanake hija zetu tunarudi Mina, lakini sio Mina hii hapa, tunabadilisha makazi kwa sababu ya
Sawa. Sasa kushaingia tahalluli awal.
tunakwenda, lakini
Sawa, asante sana. Umeingia katika tahalluli awali. Kwa hivyo ihramu zako zote, mambo yote yaliyokuwa yamekuzuia wewe kwa sababu ya ibada ya hija kushahalalikiwa, isipokuwa ndoa na vitangulizo vyake.
kwa Mina yetu itakuwa hapa sasa hivi, tunawachia watu kule. Mina yetu itakuwa hapa muda
Sawa, hiyo utaipata baada ya kushazunguka Kaaba.
panga watu wapo Mina.
Eh, sawa.
Mina yetu itakuwa hiyo hapo, watu wamefika Mina wakae
Kwa hivi hii tahallul awali tumeipata jana mwezi 10. Sawa, baada ya kushapiga jamarat lakbati na kunyoa, sawa, au na kuchinja halafu kunyoa, kama ilivyosema faliyufu nudhurahu waliofu.
hapo mara
Sawa, muda tunamaliza.
kitako
Sawa. Sasa siku ya pili tumekwenda baada jua kutenguka, tumepiga cha kwanza na cha pili na cha tatu. Sawa. Siku ya tatu ni leo, tumefanya hivyo, tunapunguza muda, tunakwenda kumalizia. Sasa hapa tunaondoka, tunaambiana atakaye kwenda ana uwezo wa kwenda Maka, basi tukimaliza Jamaratul Akbar tunaenda zetu Maka moja kwa moja. Wale uwe na uwezo wa kwenda Maka, waliokuwa hawana uwezo watarudi, watakwenda panda nini basi. Kwa hivyo mizigo yote itatayarishwa kwa ajili ya kutoa kwenye nini basi. Sawa eh?
Hapo kidogo
Naam,
siku ya mwisho kwenda kurejea kwa mara pengine waende warudi, inakuwa ni shida.
ndio. Eh, sawa sawa.
Kama una mtu unaamka vile vile wewe pale pale Mina pale kwa safari ya kuelekea Maka ufanyaje?
Maka
Sio ukaenda Jamarati alafu kasema narudi tena Mina alafu tena Maka.
narudi ah,
Wale wanaokwenda ni wale wakifika pale wanarejea, alafu wanapiga moja kwa moja kwenda wanapiga Maka kwa miguu, kwa miguu,
kwa miguu hapo, hakuna gari hapo,
kuna gari.
eh?
Kuna masafa kiasi gani kutoka hapo kwenda pale?
Ah, wapo watu wazoefu, wapo watu wazoefu hapo. Kilomita 10 ya tunakwenda
Tuinuka, tunaenda wapi? Naenda wapi? Naenda kwenye Jamarat kurembea na safari yetu inaelekea
Jamarati. Ah, tunapita hapa, tunapita hapa.
watatu.
Ndio. Eh.
Kwenda Maka moja kwa moja siku ile ya mwanzo ile. Kwa hiyo na sisi tutarudi kwa miguu kuwaunga mkono wale ambao hawajaenda kumaliza umra yao, lakini sisi tukifika pale msikiti wa Maka, uzuri wake sisi tunakwenda zetu moja kwa moja hoteli. Ina maana nyinyi wale ambao hawajamaliza wao watataka waingie wapi? Msikitini wakamaliza ile umra yao ya mwisho. Kwa hiyo ni vyema kwa vijana wale ambao watakuwa na nguvu shababi na ambao mnajua bado ada zenu mnapata, ni vyema kuungana na ile grupu ya mwanzo ambao watakuwa kwenda kufanya ile umra kumalizia, kuliko ni ile siku ya mwisho, kwa sababu unakuwa ushachoka sana. Lakini ile siku ya mwanzo ukiwa unatoka Muzdalifa inakuwa bado ile nguvu inakuwa bado, kwa sababu tusidanganyane, Jamarati ndo katika kipengele kizito katika hija. Basi mimi nasema Jamrati, mimi mzoefu wa kwenda Maka, lakini nasema Jamrati inanisumbua kweli kweli, maana ni mbali, maana kwenda ni karibu, lakini kurejea wanazungua wanafunga zile njia. Kwa hiyo utaunyosha huo barabara mpaka ukifika hapo Mina taabani, lazima jasho likutoke. Kwa hiyo ina maana ile siku ya mwanzo inakuwa kidogo bado hujachoka, unaweza kwenda na ukarejea Maka kwa miguu na usichoke kama hivyo, na siku ya pili ukaenda zako Jamrati.
Lakini ukimaliza siku tatu zote alafu siku ile ya mwisho unakwenda kuzunguka ile tawafu, mimi kwa upande wangu mimi naona nzito. Kwa hiyo nashauri kwa wale vijana, mimi ndo kiongozi wenu ambaye napenda kwenda kwa miguu Maka. Miaka yote mimi sijawahi kukaa nani Mina, yaani ningeenda hapa natafuta grupu ya watu wanakwenda, basi mimi naunga na wachukua naenda nao kwa upande wa wanawake, na upande wa wanaume na kwa Sheikh Mohamed Sudi anaenda, Mohamed Mkuja anaenda, lakini kutokana na harakati zake Mohamed Sudi sasa hivi tumepata Mohamed Mkuja, tunakwenda naye na viongozi wengine. Kwa hiyo nakuombeni sana, yaani msije mkatishika kwamba si kutoka hapa mpaka Nungwi, si kweli. Sawa eh? Ni rahisi tena ni rahisi. Umbali wake nimesema ile kuja kurudi. Salamu alaikum.
Haya, kwa hiyo maelezo hayo ni mazuri na ndivyo yalivyo. Hapa tuko wapi sasa hivi? Hapa tuko wapi? Hapa tuko Mina. Hapa sasa tuko wapi? Mina. Mina ni kusoma Qur'ani, kuleta istighfari, kufanya tauba na mambo kama hayo, lakini soma sana Qur'ani hapa, lete sana toba katika uwanja huu, maeneo haya muhimu sana. Lakini hapa utaratibu wa ibada ndio uko vile vile. Asubuhi rakaa ngapi? Adhuhuri, laasiri, magharibi, isha. Sawa jamani, ndio utaratibu wa hapa. Hapa chukua msahafu wa zipu mdogo, usichukue ule msahafu kama ile feni. Macho yako sawa, lakini sasa itakuwa shida, ni mzigo. La, kama unaweza hakuna shida. Sasa leo huu ni mwezi 11, nyanyukeni. Huu mwezi 11 sasa, nyanyukeni. Aliyekuwa hawezi akayapo hapo. Sasa tunakwenda zetu mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Haya, leo tunakwenda kumaliza mwezi 13. Sawa jamani, kwa sababu haya matendo yanafanana ya mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13, isipokuwa narejea nyuma kidogo, kuna jambo tumeliacha muhimu sana. Ikifika siku ya kuchinja yaumu nahari, kuna mambo manne yanafanyika kwa siku moja. Sawa jamani, mambo manne yanafanyika kwa siku moja. Jambo la kwanza ni kupiga mawe. Sawa jamani. Jambo la pili kunyoa. Jambo la tatu tawafu ifadha. Jambo la nne kuchinja. Mambo haya manne yanafanana siku hii moja. Haya, unachinja vipi? Hiyo nini tawafu ifadha unafanyaje? Ifadha hii alizungumza Bi Fatuma, kama tugangari kina nani hao kina nani hao Bi Fatuma na wao kina Mariamu wako vizuri, basi mtafadha nao, hakuna shida. Mimi hakuna mwaka hata mmoja ambao sijaenda kufanya tawafu ifadha mwezi 10, naweza. Kwa hiyo ambayo tutaungana pamoja, tutaungana pamoja inshallah. Bisharifu usinitizame kabisa, tufahamiane. Sasa mwezi 10 yanafanyika mambo mangapi? La kwanza kupiga mawe, shapiga mawe pale, tumeona mawe masaba yale. La pili kuchinja. Kuchinja wanakwenda kuchinja viongozi huko porini huko, mbuzi, kondoo, whatever, sawa eh? Lakini la tatu kufanya tawafu al-ifadha, hii alizungumza Bi Fatuma. Na la nne kunyoa au kupunguza. Mwanamke unapunguza kidogo tu, unakusanya nywele zako pamoja, alafu unafanyaje? Unapunguza. Sasa tunakwenda kupiga mawe mwezi 11, tuanze tuni mawe, sio ukasahau kwenye banda la aye. Allahu akbar, Allahu siku ya Idi hizi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Sasa mawe tushapata matatu. Hili linaitwa Jamaratul Sughra, hili la mtoto anaitwa Ismail, sawa. Lile pale la mama Sara mkewe Nabii Ibrahim alayhi salam. Lile kule la Nabii Ibrahim inaitwa Jamaratul Kubra. Hili Sughra, usta, kubra, sawa eh? Au inaitwa Jamaratul Aqaba, sawa jamani eh? Haya, tukifika hapa sasa, hapa tunapiga mawe saba, sawa. Tuliliacha mwanzo hili, Mwezi 10. Leo mwezi ngapi? Mwezi ngapi? 11. Kwa hiyo hapa sasa tunapiga mawe saba, tusogeeni tupige mawe saba. Kila mmoja kwa mawe saba. Haya, bismillah. Anza bismillah. Aha. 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 Jiwe lifike. Aha. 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 Haya, shamaliza, tunakuja zetu. Si mchezo huu. Aha. Huu si mchezo wa kuigiza huu. Hatuigizi hapa, ndio ibada yenyewe ya hija hii. Haya, siri leo. Sema si mbahili wa hivyo. Shekhe wetu atuambie hivi, ukitaka kurejea Maka tena ili Mwenyezi Mungu akurejeshe Maka tena, basi baada ya kufanya jamarat jamra, kaa pembeni, omba dua katika dua zako zote, lakini pia omba dua, Mwenyezi Mungu nakuomba usiniharamishie kuja tena Maka, unifungule milango nije kuhiji tena hapa Maka. Wallahi utaona maajabu. Nafahamika ndugu zangu. Kwa hiyo pale dua inaombwa eh. Hili jiwe la pili shapiga mawe tayari, basi tulipige mawe, mawe yafike, mawe yafike. Allahu akbar. Aha, aha, mawe yafike, mawe yafike. Aha, shafika saba, basi tayari eh? Kaa pembeni pia, na hapo unaomba dua, hapo pia unaomba dua. Katika dua zako pia Mwenyezi Mungu akujalie, akupe kizazi chema, akupe afya njema, akujalie Mwenyezi Mungu akupe ilmu, akupe ufahamu, lakini pia Mwenyezi Mungu akupe majirani wema, lakini pia Mwenyezi Mungu awaongoe wazazi wako, awahifadhi watoto wako, lakini pia Mwenyezi Mungu jaalia nije Maka tena. Simefahamika ndugu zangu hapa? Tena lugha ya Kiswahili sio kaitia Kiarabu kaja ukatukana pale. Lugha kwa lugha, omba kwa lugha unayo ifahamu. Haya, tunakuja kwenye Jamratul Kubra. Nimeshafika, naanza hapa. Bismillah, Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Hayo mayo sio kampiga mwenzio, taratibu, rusha ije huku. Tufahameni, yani mkono ukunjuke uje huku, sawa jamani eh? Ukishamaliza hapo, ushamaliza. Hapa hakuna dua, hapa hakuna dua jamani eh? Hata kama utaomba watu, utaona watu wanaomba, wewe usishughulikie watu, shughulikia mwongozo.
Yale mangapi?
Ha? Unasema Ya kwanza na ya pili, hapa hakuna dua.
Ya kwanza na ya pili.
Nafahamika ndugu zangu eh? Mshanifahamu bado? Tunaondoka sasa, tunaelekea zetu Mina, tunaelekea zetu Mina.
Panda, kuna slope, sawa. Kwa hivi ukiingia pale mlangoni uko kwenye tambarare, mbele kidogo upande wa mkono kulia unaelekea Jabal Safa, unakuta kama nguzo kama hii, kuna kama unavyoiona lefeni, kuna kibao kinakuelekeza kwamba hapa mabda Safa, sawa. Ina maana hapo Jabal Safa limeanzia hapo. Sasa ile slope ile unakwendea juu. Tumesoma hapa sisi tumeshaingia kwenye Jabal Safa, tumepanda mpaka juu hapa, sawa. Sasa tumepanda mpaka juu hapa, tunaelekea kwenye Kaaba, tunaomba dua, sawa. Kaaba ile mfano iko kule, unaiona ukiwa kwenye Jabal Safa, ukichungulia hivi kwenye madirisha ya msikiti ikiwa yako wazi na milango, basi unafanya nini? Unaona Kaaba, unaomba dua yako, ukishaomba dua yako, sasa unaanza kwenda sayu baina Safa na Marwa, sawa. Haya, hii ni Jabal Safa, tumepanda mpaka juu, sasa tunashuka tunaelekea Marwa, sawa. Tumekuja tunakwenda zetu taratibu, mwendo wa kawaida. Tumefika mbele kwa juu, tunakuta taa za rangi ya kijani, mfano kama hivi, haziko kama hivyo lakini sawa, zimekwenda hivi. Sasa tukifika maeneo hayo, kwa wanaume tunatakiwa suna kwenda mbio, sawa, na kwenda mchaka mchaka hapa, sawa eh, kama adhkari kama kawaida. Ukimaliza taa hizi unakwenda zako taratibu, sawa mpaka umefika Jabal Marwa juu, sawa. Kuna njia ambayo kwamba inakupeleka moja kwa moja unapanda juu, lakini kuna mahala kuna kama hivyo inaonyesha kwamba ukishafika wewe Jabal Marwa hapo unaweza ukarudi, si lazima kupanda juu, sawa. So kupanda juu unataka kuondoka, kabla ya kuondoka utaelekea tena Alkaaba kama hivi, utaomba dua, sawa. Ukishaomba dua, hii ni ruti ya mwanzo, hii mzunguko Wa mwanzo, na hii inatakiwa iwe saba. Kwa hivyo tumeanza Safa, tumekwenda Marwa, tutaanza tukiwa Marwa tena Safa, mwisho tutamalizia wapi? Marwa. Sawa, mwisho tutamalizia Marwa. Kwa hivi hapa naam, naam,
Mara nyingine amenisonga hapa, tumetoka zetu kule tukafika tukapiga matitu tukafika hapa, lakini tutakuwa si peke yetu, tunaweza tunapita hivyo Mrudi wetu tunarudi wapi?
hivyo hivyo. Kuna njia mbili, njia mbili, Sawa, kwa kukimbiza ile msokotano wa watu, usiwe yule anakutana kwenda na kurudi, sawa.
Njia mbili.
Zimewekwa njia mbili, moja ya kuendea, moja ya kurudia, lakini muhimu ni kwenda Safa na Marwa. Mfano mmoja akajitia hamnazo akapita njia hiyo hiyo mara zote, sawa, basi ibada yake iko sahihi, kwa sababu lengo ni Safa na Marwa. Ehe, kuwekwa njia mbili kwa kukimbiza nini? Kurahisisha isitokee msokotano wa watu. Ndio mara nyingi sasa watu vurumai imetokezea, watu wameuana labda mahala fulani mahala fulani, kwa sababu ya ile msokotano, kwa sababu kule si mahala pa vita, au sio? Faman dakhala kana amina. Sasa inakuwaje watu wanakufa na ile zahma, yule mimi nataka, mimi nataka, mimi nakwenda, sawa eh? Inshallah Mwenyezi Mungu alete wepesi. Tunarudi naenda zetu Safa, tulia tulia hapa hapa. Tumekwenda Safa, tumekuja Marwa, tumekwenda hii ni mara ya saba, tumemalizia Marwa, sawa, tumemalizia Marwa, sawa, tumemaliza ibada yetu, tulishanyoa tofauti na kwenye umra. Ina maana sisi hapa tumekuwa na hali ya kawaida. Zile ihramu tumevaa kwa kupata wepesi tu, kwa kupata kuzunguka pale Kaaba. Watu wamegundua kwamba wale Waarabu wale wakuona umevaa makanzu kama hivi, kwambia haji sio haji, peleka huko, akwambia haji haji haji, akwambia haji pita huko, yukava ihramu, kumbe ndio haji, pengine hata si za kwenye yala washi anajua sawa.
Safari yetu yote ya hija hii tunanyoa mara ngapi?
Eh.
Tunanyoa mara ngapi?
Haya, mara ya kwanza umenyoa kwenye ibada ya umra, mara ya pili umenyoa. Haya, mara ya pili kwenye ibada kupiga jamarati, Sawa.
Inshallah.
Haya, na tumemaliza hii mara yetu ya ngapi? Ya saba. Kwa hivi sasa hivi ni watu wa huru, bado subiri tawafu ya kuaga, sawa. Inawezekana tunarudi sasa hotelini. Tunarudi wapi? Tunarudi hoteli.
Hoteli ndio makazi yetu moja kwa moja.
Tunaenda wapi? Hotelini, sawa. Tumerudi hotelini, tushamaliza ibada, kila kitu. Hoteli yetu ile pale Alminar hii hapa. Haya,
Ah, sasa hivi meza kuu.
Tunaondoka kwa na tawafu ya kuaga, ambapo tulipokuja katika tawafu mara ya mwisho tukaaga, ila tawafu ya kuaga haina kwenda kwa matiti, haina kutroti ile, tunakwenda tunazunguka tawafu kama kawaida, raundi zetu saba, tunakuwa tumeshaaga katika mji wa Maka. Na baada ya hapo haturuhusiki tena kuuza na kununua, bali tunakuwa tupo safarini na haturuhusiwi kulala. Ukijiona unalala, basi tawafu yako ifanye kesho yake au siku yake, labda iwe unaondoka alfajiri mapema sana, lakini kulala ya kusinzia inaruhusiwa, sio kama haruhusiwi kulala kama usijinyoshe. Kulala yenyewe iliyokusudiwa pale almabit, yani kupitisha usiku ndio haitoruhusiwa. Lakini kwa hivi hivi, maana yake sisi tunaenda kama kawaida, tukishamaliza tawafu tunaondoka zetu, tunarudi zetu nyumbani. Inshallah kuna fadhila nyingi ya matendo yetu haya, lakini kutokana na muda tutakuja kuzungumziana siku nyingine. Kila tendo unalolifanya lina fadhila zake. Kwa mfano labda tu kunyoa, utakaponyoa, yani kila nywele yako ile unayonyoa, basi wewe unafutiwa madhambi na vile vile unapandishiwa daraja katika kila nywele yako moja ambayo utakuwa umenyoa. Lakini yote haya tutakuja kuzungumziana katika semina itakayofuata, kwa sababu semina itakayofuata tutapeana maelekezo na fadhila na kujengeana uwezo na uzoefu zaidi, kwa sababu baadaye hapo kabla kutangaziwa, tutakuwa na semina ya pamoja ya kuagwa na rais Baadaye hapo tutakuwa tumemaliza, tunasubiri safari. Kwa ajili hiyo inshallah, nadhani kila mmoja yuko makini, ajitahidi. Tumefanya kwa matendo, maana yake ni kwamba ikitokezea bahati mbaya umepoteana na wenzio, basi usije ukababaika. Unajua tu kwamba mimi naanzia kwenye tawafu, nazunguka Alkaba, nikitoka na kwenda makamu Ibrahim, naswali rakaa mbili, na si lazima chini ya makamu Ibrahim, bali sehemu yote ni makamu Ibrahim. Alafu unateremka nyuma yake unakunywa maji ya Zamzam, na si lazima hapo kwenye maji ya Zamzam hayo, bali sehemu yoyote, hata kuna Safa na Marwa unaweza ukayapata maji ya Zamzam. Alafu unakwenda Safa na Marwa. Tukimaliza hapo, tushamaliza, tunarudi tunanyoa. Na huku katika hija tunaondoka zetu mwezi 8, tunakwenda zetu Mina. Baada ya Mina tunaelekea Arafa, tutakaa Arafa mchana mzima. Jioni yake tuondoka tuelekea Muzdalifa. Muzdalifa tukifika tunaswali magharibi na Aisha, alafu tunalala. Asubuhi yake tunaswali swala asubuhi, tunasimama kidogo, alafu tunatoka zetu tunakwenda mpaka Jamrati la Aqaba, tunaenda kurembea katika nguzo ya tatu kubwa ile. Tunaivuka ya kwanza, ya pili na ya tatu, tunarembea vijiwe saba, na tukitoka hapo tunarudi zetu Mina, tunapumzika. Na kwa kila siku tutakuwa tunatoka baada ya zawal, yani baada ya dhuhuri, tunakwenda kurembea nguzo zote tatu, siku ya kwanza na ya pili kwa siku ya tatu. Baadaye sisi tutarudi zetu katika mji wa Maka. Tukirudi mji wa Maka tutakuwa na siku moja ama mbili. Baadaye hapo tutakuwa na kipindi ambacho wale ambao wanataka kufanya umra, kipindi hicho ndio tutakuwa tutawapa nafasi yao lakini wasijichoshe. Tukimaliza hapo tunaenda kufanya tawafu wadaa, tunarudi zetu Zanzibar, na tunamuomba Allah atukubalie ibada yetu. Nadhani inshallah sote tuko makini kwa ajili hiyo, na sasa hivi saa 6 imefika, tutamuomba Sheikh Haibo Shembaru, basi inshallah tutaomba dua au kuna muda wa maswali. Amiri hapa amenikumbusha, anasema tutoe nafasi ya maswali ndani ya dakika 5 hizi, dakika 5 tu, kama lipo suala upande wa wanaume na upande wa wanawake, kwa sababu tunakunja kunja. Naam, Shekhe Ramadhan. Naam,
Vitendo vyote inatakiwa uwe na udhu.
sijasikia Amiri, tusogea pale.
Wewe sikiliza, alafu ulete huko swali.
Anasema katika vitendo vyote unatakiwa ni lazima uwe na udhu.
Ha?
Katika vitendo vyote ni lazima.
Ah, swala zuri alouliza. Je, vitendo vyote tunatakiwa lazima tuwe tuna udhu? Jawabu lake hapana. Ni kitendo kimoja tu katika ibada ya hija ambacho ndo kinamlazimisha mtu ambaye awe na udhu, lazima na udhu, nao ni kuzunguka Alkaba, tawafu. Lakini kulala Mina, kwenda wapi, mote si lazima na udhu. Si vibaya kuwa na udhu, Safa na Marwa si lazima kuwa na udhu, lakini kuwa nao ni bora zaidi. Lakini jawabu ni kwamba ni kuzunguka Alkaba tu lazima ndio na udhu, vilobakia vyote si lazima kuwa na udhu, lakini bora kuwa na udhu. Lakini sio bora yenyewe ikawa watu wanataka waende Safa na Marwa ukasema jamani, subirini kwanza ngatie udhu. La, wewe midamu huna udhu, tuendelee. Naam.
Viatu gani vizuri kutumia katika mambo ya hija? Viatu gani vizuri?
Viatu gani ni vizuri kutumia katika hija?
Asante.
Anasema viatu vya kutumia katika hija.
Aya, anauliza viatu gani vya kutumia katika hija. Ibada ya hija, viatu mnaruhusiwa viatu ambavyo kisigino kuwe wazi. Sasa taasisi tutakupa viatu kanda mbili, tutakupa umoja, ambazo hizo ndio utazofanyia. La, kama una mashaka labda kwa miguu yako ina matatizo, umoja ukivaa ina mashaka, unaruhusiwa kuvaa viatu ambavyo kama sandals zile ambazo ukimguu utakuwa umekaa vizuri, yani kwa wanaume, lakini wanawake si lazima, ambapo unatakiwa. Alikuwa na mtu kwa Mtume amevaa hofu, hana kiatu kingine isipokuwa hofu. Mtume akamwambia aikate nyuma, yani hichi kisigino kiwe wazi. Kwa maana hiyo viatu utavaa kanda mbili, lakini kukobakia unavaa viatu vyako vya kawaida. Siku ya mwezi 8 ndio siku ambayo tutavaa viatu kuelekea Mina, mpaka tutakaporudi Mina, hapo ndo mwisho wa kuvaa hivyo viatu. Tuko pamoja? Tukenda kurembea, tukiachilia mbali ile siku ya mwanzo, unaruhusiwa kuvaa viatu vyovyote.
Na viatu huko ni mali kuliko dhahabu. Usichukue kiatu cha mtu. Haya tutakuja kuelezana katika sehemu inayofuata. Tafadhali, kiatu cha mtu usichukue, hata kama unaenda chooni mara moja, hata kama unaenda kuchukua chupa ya maji pale dakika mara moja tu, kwa sababu mwenyewe kakiweka, kwa sababu labda uwe umemwambia, kwa sababu ule muda dakika moja utakaotoka, pengine mwenyewe atatoka, ikiwa hakipo ushamshughulisha, naye atachukua cha mwingine. Tahamaki sasa, kuna watu wawili watakosa viatu, utarudisha pala sipo, kiatu chake hakioni, na uko viatu ni mali mno, na jua ni kali sana, huwezi kutembea bila kiatu. Kwa maana viatu vitatumika ni hivyo nilivyosema, aina ya kanda mbili au viatu ambavyo vitakuwa kisigino kiko wazi, na kwa siku zile za ibada ya hija tu na ibada ya umra. Tukimaliza, unaweza kama mtu akuvaa mabuti, utavaa buti yako, inategemea na hali yako uliokuwa nayo.
Oh.
Naam, sema sema sema,
Aina ya chachacha.
anamaliza, anamaliza, endelea. Aina ya chachacha
Inafaa,
kinafaa kiatu cha chachacha, hamna shida,
hamna shida, kisigino kiwe wazi tu.
inafaa. Ah, twende hapo.
Naam Sheikh, nilikuwa nauliza kwa upande wa kina mama, bimaana wazee wetu katika kuzunguka ile Alkaaba, kwa bahati mbaya Allah akampa mtihani, bimaana kwa kusudia akaingia katika ada na katika mzunguko wake, mfano anamalizia tena, nini hukumu yake haji huyu ambaye kwamba limtokezea hili?
Ndio, ndio, ndio. Haya, swala limeulizwa la upande wa kina mama, wamehusishwa wanawake, lakini kwanza tunamjibu mzee Ramadhani, chachacha nzuri sana lakini jua kali sana, mwisho wa habari kinaunguza kile kinaunguza juu. Sasa
Ramadhani nasikia huku chachacha si kizuri kwa Maka, vinaunguza kule, jua ni kali mno.
Vinaunguza baadaye, yani vitakuwa vinaunguza, jua kali sana. Swala la mwanamke ambaye atakayepata ada katika tawafu, huyo tawafu yake itakuwa imekatika, na kama itakuwa ni tawafu ya nguzo, muda upo. Kama tawafu ya umra kwa mfano, tawafu ya umra muda utakuwa upo, atakuja kufanya siku yote ambayo tupo pale. La tawafu ya ifadha, amepata ada yake, lakini kesho kesho kutwa tunaondoka. Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza pia tunaifanyia kazi kwamba, na ndio iliyotolewa fatwa na jopo la fatwa la hapa na jopo la fatwa la Saudia, na ndio tunaifanyia kazi kwamba huyu atajitayarisha vizuri, alafu atakwenda kufanya tawafu, haina shida yoyote. La siku zipo, ingawa sisi itakuwa hazipo kwa taasisi yetu sisi.
Kuzungumzia hapo chini.
Kwa taasisi yetu sisi tunamaliza tawafu ilfadha, tunakaa siku ya kwanza, ya pili tunaondoka. Kwa maana hiyo huyu hatoweza, isipokuwa atabidi atajitayarisha vizuri mwenyewe, ataenda kutekeleza katika hali kama hiyo, kwa nia kwamba kwa amepata udhuru. Kwa taasisi za alosema bwana Ahludawa wale wa Ahludawa kama hao au wanaweza, kwa sababu wao wanakaa siku 40 na kwa maana hiyo ana siku nyingine mbele za kufanya hilo, lakini kwa taasisi yetu atakayepatwa udhuru huo, manake mtu huyo atajifunga vizuri, atakwenda zake kufanya tawafu kwa uzuri tu, alafu tarudi zetu, alhamdulillah. Swala la mwisho kama lipo la mwisho, imebaki dakika moja ya dua.
Wanawake swali moja tu, muda si rafiki.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wanawake wako basi tena. Naam, kama hakuna tumpe fursa.
Basi tunampa fursa, hakuna.
Naam, mrejeshe. Hakuna.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa nauliza kwa kuwa baada ya ibada ya hija hakuna kununua wala kuuza. Kwa hiyo sasa hizo zawadi tunanunua wakati gani?
Haya, nzuri. Hamna kuuza na kununua, si baada ya ibada ya hija. Kununua baada ya kufanya tawafu wadaa. Tukimaliza ibada ya hija, unakumbuka tulirembea, au sio? Baada ya kurembea tukanyoa, viongozi wakaenda kachinja, na siku hizi hawachinji viongozi, tushachinjiwa kuna serikali tayari, wewe ushamaliza ibada ya hija. Sasa kutakuwa kuna siku moja, mbili, tatu zipo hizo, utanunua, utakopa, utafanya vyote utakaofanya ndani ya siku hizo. Ukifanya tawafu ya kuaga, ambayo hiyo hatufanyi mpaka tuambiwe ndege saa ngapi, ndege tunaondoka saa 2 kwa mfano, saa 2 za usiku. Maana yake ni kwamba watu saa 7 wakenda dhuhuri wafanye tawafu, wakishafanya tawafu tu tunaondoka.
Baada ile tawafu ya kuaga, hapo ndo hakuna ruhusa ya kununua na kufanya chochote, tunaenda kazi zetu tayari. So baada ya hija, tukimaliza hija kuna gap la siku 2 pale, ndio nikasema unaweza watu wa umra watakutana kiongozi wao Sheikh Abudu, watakwenda kwenye umra za Abudu zile, alhamdulillah. Na huku kina mama wapo kina Ukti Fatma watakwenda, lakini gepu ipo. Wakifanya tawafu wadaa, hapo ndo huruhusiki tena kufanya jambo jingine. Wallahu aalam. Naam,
Muda si rafiki.
ngoja kwa nafasi yake ile mwachie kidogo yule mzee. Aya, kwenye mahema ni kwa hala kuzito sana. Tunaambizana na Dr. Slim kasema tuambie mahujaji ukweli na tuwekee wazi. Jamani, kwenye mahema ni kwa hala ambako tunatakiwa tuwe alert sana. Alama zake nambari zipo nambari, sawa, lakini hatukupi namba kwa sababu hatujajua tutawekwa namba gapi. Mara zote tunakuwa sisi tunawekwa katika zoni namba 4, namba moja kubwa zoni, yani mtaa huu namba 4, lakini ndani ya namba 4 kuna vijinamba vidogo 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 mpaka mwaka jana nakumbuka ilikuwa 219 kama sikosei, au 29 na nyingine zinaendelea, yetu sio tu 229 kumbukumbu yangu. Sasa kule Mina ni shida kidogo, ndo hautakiwi Mina kuranda, wewe utoke ende chooni urudi pale pale, lakini la kuzingatia nambari, kanga zitakuwepo, bendera itakuwepo, lakini Mina huko shida. Msikitini wa Maka ndo tunaangalia nambari tulosema nambari 79 ndo tunaingilia msikitini, lakini Mina kuna shida kidogo, lazima tuwe makini sana na tuambizane, Mina si kuhala kwa kuranda, usirande Mina hata kidogo. Wallahu aalam.
Tangazo.
Tunatoa tangazo moja.
Hiyo ni pemini.
Tumsikilize Amiri tangazo, tuombe dua.
Muda si rafiki jamani, kuna utaratibu ni kwamba tumesema kuna hii mifuko kidogo, mifuko muhimu sana. Ya, najua muda si rafiki, mifuko ni muhimu sana. Tumesema kila mmoja awe na mifuko ya aina hii, si amri, lakini inakwenda kama kwenye ulazima hivi, kwa sababu itakuwa shida kidogo. Kwa hiyo hii mifuko atakayehitaji ipo nje hapo, atamuona Sheikh Ali Miraji. Kwa wanawake atamuona Bi Hafsa, mifuko hiyo iko nje hapo. Ni shilingi 2,000. Lakini pia kuna mafuta tulisema kwamba wale ambao wana matatizo ya miguu kwamba watengeneze au watatengeneza au watengenezewa, wakitaka kutengenezewa, lakini la msingi watengeneze wenyewe lile gomba lile, halafu unakamua yale maji yake, unapata lita 1, unachanganya na unga wa yale majani ya mgomba, na tushazungumza hilo, unachanganya mle. Baada ya hapo, unatia hayo mafuta aina tatu: mafuta ya mkunazi, mafuta ya mkomamanga na mafuta ya mkaratusi. Bahati nzuri mafuta hayo yule mama pale anayo, kwa hiyo mtamuona pale. Kwa hiyo wewe kazi yako utafuta hilo gomba na hayo majani makavu ya hayo majani ya mgomba unachanganya. Ni dawa moja nzuri sana, hasa kwa miguu, sababu kubwa kule tunakwenda kufanya hija, asilimia 95 ni nguvu. Kwa hiyo mifuko hii ni muhimu, lakini pia kuna kitabu hichi, hebu cha kitabu Hisnul Muslim, kitabu kimoja kizuri sana. Bahati nzuri ninacho hapa, ule mfuko wako uko wapi Shali? Hichi kitabu muhimu sana, hichi kitabu muhimu sana. Kwa hivyo hivi vitabu vinauzwa katika vitabu vya katika mabuku haya maduka ya vitabu. Kwa hiyo utakwenda kununua shilingi 1,500 kama hivi. Kwa hiyo mna dua zote mashallah, na zote sahihun. Ila mwisho, la mwisho ni kwamba tukijaliwa kesho, wale ambao wako na tahfidh, tukijaliwa saa 2 kamili wao wameshafika pale Shurba, msikiti wa Kidongo Chekundu Mental Hospital. Kwa hiyo saa 2, saa 3 kamili tunaanza semina, na kesho pia semina itakuwa ya vitendo. Lakini hata Marwa Haji Sisters nadhani wao wanaendelea, kwa hiyo wao nadhani wanakwenda Maisara, sisi tutakuwa pale Shurba. Kwa hiyo kesho tunakuombeni sana tuwai mapema, hata kama kuna mvua ya masika, jitahidini kesho tuje pale tuanze na tumalizie. Nasema tena siku zilibakia ni 30 tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wal afa minkum. Na Juma tarehe 2 Tarehe 2 Jamia Zinjibar au msikiti wa Kabus kwa ajili ya kuagana. Nadhani atakuja Mheshimiwa Rais au makamu wa pili au makamu wa ngapi, lakini almuhimu kwamba siku hiyo tuhudhurie pale. Nadhani itakuwa siku Jumamosi au Jumapili, Dokta? Nadhani Jumamosi, Jumapili itakuwa tarehe 2, na hiyo mtu asije akakosa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Pemba tarehe 26. 26. Jamani, mazoezi muhimu. Mmeona kazi akina mama eh? Akina baba mmeona kazi mazoezi muhimu sana. Kula kulala acha. Mazoezi muhimu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha ya aziz ya ghafar ya rabbil alamin. اللهم اهدنا الى الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حجة والعمرة وزيارة قبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم فضله. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, mafunzo tujitahidi, tunapokuja mtu aje na buku na peni. Asalamu alaykum. Sasa hii Sheikh Mohamed hii itafutie hii.